Tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Oh. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, we ni mwaminifu. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Oh.
Ite Mr. Official Dorenzo Mnyama OG aka Mr. Mabrandire. So kwa siku hizi tumeshabadili majina, ita Mululu Mululu. I see wapi vigelegele. I see tuko na mwanadada hapa atakutambulisha kwa majina mengine yanafuata siko. So tuanze na salamu mengine yanafuata. Bye size dada. Ni kwema.
Salama, ni kwema.
Dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mapendo Celestin.
Dada yetu unajishughulisha na kazi gani?
Sasa hivi sina kazi yoyote ile.
Ndio.
Sina kazi yoyote ile kama igiza ambayo umeona tu hapo hivi, swala la uimbaji ndio napendaga sana.
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Sina kazi yoyote, nakaa tu nyumbani.
Na vipi situation yako ya uimbaji unaifanyiaga wapi au ndo kawaida tu ni nyumbani hapa?
Nyumbani kwenye mazoezi kule chini, maana hadi ndo nafanyaga. Na kwayani pia, maana mimi ni mwimbaji wa kanisa, naimba kanisa. Naimba kanisani.
Yeah. Na vipi changamoto ambazo unakutana nazo ukiwa labda unaenda kwenye mazoezi au vipi labda nyumbani familia inataka au vipi?
Changamoto zipo tu nyingi sana. Kama kipindi hiki hivi changamoto iko kubwa sana, maana kipindi nataka kujiandaa kwenda kwenye mazoezi nashangaa mvua inaanza. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo naipata hii. Nyumbani pia, unajua mtu unapozaa hapo, afu mtu anapoolewa, unajua lazima uwepo changamoto tu ambayo ipo.
Ndio.
Maana mtu anapoolewa unataka kujiandaa kwenda kwayani au kwenda kwenye mazoezi, nashangaa mtoto sijui nini. Lakini napenda sana swala la kuimba, napenda. Ndio changamoto ambazo nazozipata hizo.
Sala, sala, sala oyaye, Yesu sala oyaye. Sala oyaye, Yesu sala oyaye. Bana baleli ona zembo, Yesu sala oyaye. Tala tobengi ona zembo, Yesu sala oyaye. Sala oyaye, Yesu sala oyaye. Sala oyaye, Yesu sala oyaye. Bana baleli ona zembo, Yesu sala oyaye. Tala tobengi ona zembo, Yesu sala oyaye, sala oyaye. Sala, sala oyaye. Yo, oh bana, liona zembo, Yesu sala, sala, sala. Oh sala oyaye, sala, sala. Oh, bana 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 bana, tala, sala oyaye, Yesu sala oyaye. Sala oyaye, Yesu sala oyaye.
Bana balelio na zembo, Yesu sala oyaye. Tala tobengi yo na zembo, Yesu sala oyaye, sala oyaye.
Sala oyaye, Yesu sala oyaye.
Sala, sala oyaye, yaye.
Sala
Oh, sala oyaye. Bana
Yesu sala oyaye.
tala tobengi yo, tala, tala.
Sala
Oh, sala oyaye, sala oyaye, yaye.
Sala oyaye, Yesu sala oyaye.
Bana lelio na zembo, Yesu sala o, tala, tala. Ooh.
Sala oyaye.
Oh, Yesu, eh, Yesu, eh.
Labda mume wako huwa anaruhusu wewe ufanye kazi kama na hiyo, au labda kuna vipengele fulani anakuwa anapinga kabisa?
Haya, anapenda nifanye ile tu, nataka nimtimizie kwanza afu mengine niyafanye sasa, ndo anapenda hivi. Ananiruhusu niimbe maana na ndio maana ninafanya kazi ya uimbaji, ndio maana naimba.
Vipi, labda ishai kutokea siku kaingia studio kafanya nyimbo, labda ikatokea mambo mengine au vipi, au bado hujawahi kuingia hata studio?
Niliwahi kuingia studio muda mrefu sana.
Ndio.
Mara moja tu, mara wimbo au kutoka sehemu ile. Lakini tunaandaa wengine ngoma ambao tunataka tuitoe karibuni hizi siku mbili. Kuna wimbo ambao tunauandaa.
Ndio. Ndio. Na hapo awali kuna kundi mlikuwa mnaliita sijui Family Celestine Gospels, lakini mpaka sasa hatujalisikia. Labda kuna nini ilisababisha lisiendelee?
Management walizingua management. Lakini sasa hivi kila mtu alitupa kivyake.
Ndio.
Sasa hivi mdogo wangu yupo kule Mwanza, kakaangu sasa hivi yuko Kigoma.
Ndio.
Ndio hivyo, ndio maana haijaendelea. Haijaendelea kundi sababu management wanaboa, wanazingua. Ndio maana yake hivyo, ndio maana haisikiliki tena. Ndio maana kila mtu ameshajitupa kivyake yani.
Kivyake yani. Kwa labda wewe unaona ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ili labda na wewe ufike ambapo pale ambapo wenzako wapo na unapopatakia kufika. Labda unafikiria kitu gani? Kusafiri au watoto wanakuzuia sana au vipi?
Sio hata watoto, niseme tu sijapata chochote kile, manake sijapata pesa nini, nipo tu kama nipo kama zamani tu. Ndio maana mpaka sasa hivi nipo hapa kambini tu na relax.
Na kipengele ambacho kinajitokeza, ndugu zako labda ulikuwa labda wewe ndio uliwafunza vitu fulani na mpaka sasa wenyewe wameshakuwa wanajulikana. Yaani hadi wewe kwanza bado hujajulikana kwa sababu unajitafuta, lakini ambao uliwafunza labda washatoboa. Unachukulia ni kitu gani kinasababisha iwe hivyo?
Kitu ambacho kilisababisha kwanza, mimi kipindi cha hapo awali nilikuwa tu mwimbaji mzuri sana. Nilifunza kweli, sijakataa hilo, nilifunza kabisa, na mpaka sasa hivi kundi bado linaendelea kule chini.
Ndio.
Bado wanaendelea, wengine ambao bado wanaendelea kutoboa mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kilichosababisha mimi nisitoboe, kwanza nilikaa muda mrefu baada ya mimi kuolewa, nilikaa muda mrefu siimbi. Hivi ndio nimeanza sasa kuimba tena, ndio maana mpaka sasa hivi sikutoboa lolote kile. Ndio maana mpaka sasa hivi nipo hapa kambini.
Kwa labda unaweza ukawaambia watu nini, labda unakuja na ki gani, labda unakuja na kitu gani ambacho unakuja ukikipiga kitasisimua?
Niseme tu nakuja tuna kitu ya kawaida. Maana nasema kwamba pamoja na Yesu tunaweza yote.
Ndio.
Pamoja na Yesu tunaweza. Mimi sipigi kitu kipya sana, napiga tu kitu cha kawaida tu kama wengine wanaweza kupiga tu, yani kawaida sana. Maana mimi tena ndo mwanza mwaka kwa sasa hivi ndo nimeanza sasa. Kwa hiyo bado najifunza kwa sasa hivi tena. Kwa sababu bado najifunza. Sijaza na kipya kikote kile au kipya kipya. Sina kipya, yani sina kipya niseme. Naanza tu na kitu kia ambacho kitu kia awali ambacho nilijifunza tokea zamani ndo nakianzisha tena.
Kwa unakuja una renew yale yote ya zamani, unakuja kuyaanza tena, yaani unakuja kama mpya.
Ndio. Ndio.
Na labda ikatokea mtu akataka kukumanage inakuwaje?
Sijui kama naweza nikasema nini. Management kama atakuja aje tu, mimi nipo tu hapa namsubiri huyo manager.
Na labda mtu akitaka kukupata wewe anatakiwa apitie wapi ili akupate?
Mtu kunipata natakiwa kwanza apitie kwanza kwa Dorezo. Ndo anaweza kanipata hapa.
Mtu apite kwangu kwanza aisee. Nimetunukiwa bahati kwa siku ya leo. Ukimtafuta bimdada anatakiwa unicheki kwanza. Yeah, Mr. Official Dorenzo yupo pale. So Mr. Mabrandire kwa jina mpya sasa hivi anaitwa Mr. Mabrandire. Beta Mululu Mululu wapi vigelegele. I say ndo tumeanza na tunakwenda kuhitimu. Labda tungetaka dada yetu uachie neno moja, labda mashabiki zako ambao wamefurahiwa na vitu vyako ulivyovifanya kwa siku ya leo, labda uachie neno moja.
Mimi neno ambalo nataka nikawaambia watu wasikate tamaa katika swala la uimbaji. Maana ni wengi ambao wanafanya vizuri mkambini, wanafanya vizuri kabisa, lakini wanakaa sasa, sielewi tatizo ni nini. Kuna watu ambao wana vitu vya vizuri kabisa, wanaimba vizuri sana, lakini mpaka sasa hivi hawajatoboa. Sasa tuelewe kwa nini. Yule ambaye anakuja tu na kitu kadogo kipya unakutana anatoboa, tuelewe kwa nini. Hatuelewi kwa nini. Ndio maana mpaka sasa hivi bado tupo hapa. Lakini mimi nisema kwamba tu pamoja na Yesu tunayaweza yote.
Asante sana na asante kwa muda wako.
Asanteni.
Okay, ulikuwa na Mr. Official Dorenzo Mnyama Oji. Asante kwa kuchagua EPA TV.
Ah, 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 ah. Umenifanya niishi Yesu, he. Umenifanya niishi, umenifanya niishi Yesu, he. Umenifanya niishi Yahweh, niwe juu yako we, mimi nipo Yahweh, niwe juu yako we, mimi nipo Yahweh, Yahweh, juu yako we, juu yako, juu yako Yahweh, niwe juu yako we, mimi nipo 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 Yahweh, Yahweh, niwe juu yako, juu yako Yahweh, mimi nipo Yahweh, niwe juu yako we, mimi nipo Yahweh, niwe juu yako we, mimi.